Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Kamati ya siasa mkoa wa Songwe imeanza ziara ya ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika wilaya ya Songwe. Ladiwel Mwampashi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Songwe, amesisitiza wataalamu kuwa na uzalendo pindi wanapotekeleza miradi hiyo.
Tangia asubuhi tumekuwa katika wilaya hii kukagua miradi. Miradi ambayo tumepitia tumeiona ni miradi mizuri sana. Ni miradi mizuri, imetekelezwa kwa kiwango kizuri. Na hii haikutokana na kitu kingine, imetokana na ushirikiano kati ya DC na wafanyakazi wa chini yake, kati ya mkurugenzi na wasaidizi wake, kati ya mbunge na wanasiasa wake, kati ya mwenyekiti wa chama na wenzie, kati ya katibu na makatibu wenzie na sekretarieti yote nzima. Katika hilo mimi nawapongeza sana. Ndugu zangu, ule mradi wa kwanza nadhani unatoa maji. Kwa hiyo nitoa tena agizo kwamba ikiwezekana tafuteni kila njia ya kufanya kupunguza ile chumvi. Kama kuna uwezekano, hebu tafutie wataalamu wa kuweza kutumia utaalamu purify maji yale yakapungua chumvi kidogo. Lakini la pili, yale maji yanayobubujika, yale maji ni hasara. Hebu ndugu mkurugenzi, ndugu mkuu wa wilaya, nendeni mkakae pale. Kama kuna uwezekano wa kuyafunga yakatoka, basi kachimbeni hata bwawa la kienyeji yatumike aidha kumwagilia au kulishia mifugo. Hapo tukao kwa kweli umeme unaotumika na fedha za wananchi tukao tumetendea haki. Miradi mingine ambayo tumepitia, mradi wa shule ya ujenzi pale, hatuna neno kama kamati ya siasa, tunawapongeza. Hospitalini pale mmefanya vizuri sana. Mganga mkuu, mimi nikuombe tu wafanyakazi wanaofanya kazi chini yako wawe na lugha ya kiganga kwa watu wanaokwenda kutibiwa pale, kwa sababu wakiwa na lugha zile za kashfa, lugha mbaya, lugha za kunyanyapaa, tafsiri yake inakwenda kwa serikali na Chama cha Mapinduzi, kinachokuja inageuka kuwa kero. Kwa hiyo naomba hilo kalisimamie. Ndugu zangu, huu mradi wa barabara hapa, mimi sina shaka ndugu zangu Mlugo, mimi nakuamini kwamba tutakapokuja mwaka huu mwishoni au mwakani, najua tutaongeza kilomita zingine ambazo tutatuonyesha. Hongera sana kwa hilo. Tumekwenda kule daraja, tunaomba Mungu ajalie hii barabara iweze kujengwa na wale wenzetu waliochukua mradi wa Ngwala. Ili bwala, ndugu mnaosimamia, ndugu mkurugenzi, mkuu wa shule, mwenyekiti wa halmashauri, kwa kweli ni maajabu. Ingelikuwa miradi yote katika mkoa wa Songwe unatekelezwa kwa viwango vya juu kama miradi ya Songwe, nadhani mkoa wa Songwe tusingekuwa hata kukagua. Hongereni sana. Sasa lingine hatukuweza kupitia miradi mingine. Mimi sasa nitoe maagizo kwa miradi ambayo hatukuweza kupitia. Kwa upande wa REA hatukuonyesha mradi hata mmoja. REA ni mradi wa umeme ambao unagusa wananchi moja kwa moja na unaleta kero nyingi sana. Hebu sehemu ambazo hazijapata umeme wa REA, vitongoji ambavyo vinawezekana kupata, kavisimamieni viweze kupata umeme wa REA. Ikiwezekana tunapokana kupata umeme wameshapata. Lakini lingine ni waombe ndugu zangu, tunakuwa na siku ya upandaji wa miti kila mwaka, lakini sidhani kama katika ziara hii kuna wilaya imetupangia kwenda kukagua miti iliyopandwa na inaendeleaje. Na kama haitakuwepo, sasa mimi nitumie nafasi hii kuagiza mkuu wa wilaya, hebu kakagueni miti mliyopanda, ni mingapi imestawi na mingapi imekufa, ili tutakapokwenda kikao cha NEC tukiulizwa tuweze kutoa majibu ya haki. La mwisho, na mimi nisisitize, ni ushirikiano pekee ambao unaweza kuleta amani, na ni amani pekee ambazo inaweza kuletea Chama cha Mapinduzi ushindi. Hivyo nikombe mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa chama, kuweni kitu kimoja. Na mkisha kuwa kitu kimoja, tangulizeni uzalendo, nidhamu, ushirikiano. Mkifanya vitu hivyo, wananchi wataona serikali ni moja, chama ni kimoja na kiko kwa ajili ya kutumikia wananchi. CCM oye!
Kauli mbiu yangu ya kwanza toka mwanzo nilisema mahusiano, nikiamini kabisa kupitia mahusiano tunaweza tukapiga hatua Wanasongwe. Matokeo yanaonekana, matokeo yanaonekana kwenye miradi hii inayotekelezwa, kwa maana ya miradi inayojengwa. Ndugu mwenyekiti, umetupongeza sana, lakini umetoa maelekezo Kupitia kamati yako ya siasa ya mkoa, kuanzia mradi wa mwanzo hadi mradi wa mwisho. Thamani ya miradi hii mlioikagua leo ni shilingi bilioni 5.5. Kupitia mkuu wetu wa mkoa, naomba nikuahidi kwa niaba ya wenzangu, tumepokea maelekezo yote mliyoyatoa. Sisi tutayafanyia kazi kwa wakati na mtaona kwa vitendo.
Tumepita miradi yote, miradi yote umetoa maelekezo. Na maelekezo hayo kuanzia mimi mpaka watendaji wenzangu wa serikali tumeyasikia. Na kama alivyosema mwenyekiti, tumekuwa tukipita mapema kukagua na tutaendelea kupita. Na umesema utapita, na kabla ya wewe kupita mwenyekiti, ni lazima tutapita kuangalia yale yaliyotendeka. Lakini itakuwa mnyimi wa fadhila kama sintawashukuru viongozi wa chini yangu, kwa maana ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na halmashauri. Mmefanya kazi nzuri na wamefanya kazi nzuri kwa niaba ya mkoa kwa ujumla, kwa sababu sifa zikija mkoani tachukua sifa mimi, lakini kumbe utekelezaji wametekeleza watu wengine. Lakini mbunge Mrugo, umekuwa ni mbunge wa mfano, na nikuhakikishie tutakuwa pamoja na tutabebana kwa yote.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.